Alaihi wasallam anasema, alkayis huwa man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye kutumia akili yake vizuri ni yule mwenye kuinyima akili yake, nafsi yake, moyo wake, kiwiliwili chake maharibiko ya hapa duniani, na akafanya mambo yatakayoleta faida baada ya yeye kuondoka duniani, sababu huyu anajua kwamba hapa ni transit, tuko duniani kwa muda mchache. Ajabu ni kwa wale ambao wanajua kwamba wanapita njia, lakini wana ambition za milele na milele. Sayyidina Muhammad anamwambia sahaba wake, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi katika dunia hii kama mpita njia au msafiri au mgeni. Mgeni kama mimi nimekuja Burundi, kabla ya Ramadhani naweza kuondoka, haijamalizika. Tamaa yangu sikai hapa muda mrefu, nitasafiri wakati wowote. Mpita njia, nimeona kivuli, nimekaa kivulini, jua kali, napumzika pale. Nikiondoka sing'oi mtu nikaenda nao, naacha pale pale kila kitu. Tamaa yangu naenda huko kwangu kwenda kutulia. Sisi hapa duniani ni wageni. Mbona dream zetu, ndoto zetu ni za muda mrefu? Mtu mwingine mwaka 2050 huko pengine nitakuwa na wajukuu nini. Wewe utafika, unajua? Sasa man dana nafsahu, mwenye kuidhalilisha nafsi yake akailea vizuri katika makarimul akhlaqi na ibada, wa amila lima ba'da almauti, na akafanya matendo yatakayomfaa baada ya yeye kufa, huyo ndo mwenye akili. Lakini alokuwa hatumii vizuri akili yake ni mwenye kuitii nafsi yake katika matamanio na akatamani vitu ambavyo hawezi kuvifikia. Lakini nataka kusema kitu kimoja, ndugu zangu Waislamu, kaka zangu, wazee wangu, kwamba hii ni tabia ya mwanadamu kuwaza mambo mazuri, kufikiria vitu vizuri. Mimi pia nina ndoto zangu, wewe una ndoto zako, unayafikiria. Unamwomba Mwenyezi Mungu jambo fulani, ya Rabbi nifikie, nipe. Ndio maana tunamuomba na yeye anatuambia ud'uni astajib lakum, na mtu anakotaka tutampeleka alikopenda, nuwalihi ma tawalla, kule ambako anataka kwenda sisi tutamfanyia wepesi. Fa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra, ambaye anataka uzito tutamfanyia uzito, ambaye anataka wepesi tutamfanyia wepesi. Angalia salafu saleh, ilikuwa nini ndoto zao, nini maombi yao? Kuna kundi la watu wema waliotangulia walisafiri katika safari zao za jihad na nini, usiku wakawa wanapumzika katika baadhi ya marakizi ya mujahidin. Ghafla mmoja kati yao akatizama kundi limelala, akaona ni wakati mzuri wa kunong'ona na kusema na Allah wakati watu wamelala. Akaingia pembeni kidogo, mahali kuna kichaka haonekani na mtu pale. Sasa akaanza ibada yake, huku wenzake wameshughulika na mambo mengine, wengine wamelala, yeye usiku kucha pale anafanya ibada. Kwa bahati, kumbe pale alipojificha yupo mwingine anamuona ibada zake anavyozifanya. Kama hawa walikuwa hawapendi kuonekana wanapofanya ibada, kinyume chake sisi tunataka pale tunapofanya jambo watu wawe wanatutizama. Maana mtu akikutizama ndo sala unaifanya nzuri na khushui, karibu shingo itavunjika, unanyenyekea kwa sababu watu wanakuona. Hongera, congratulations, hongera, sala yako nzuri, khushu. Hivi ndivyo alivyokuwa akisali Mtume. Na mwingine aliambiwa hivyo, wewe sala yako Masha Allah, mtu hodari, Mtume kisali hivyo. Asema sio sala tuna leo nimefunga vile vile saumu. Anaeleza na mengine ambayo walikuwa hawajui wapate kujua. Hiyo siri yako wewe na Allah jalla jalal. Una haja ya kuwatangazia watu wewe umefunga, wewe umefanya nini? Siri yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi amejificha, lakini mmoja anamuona namna anavyofanya rakaat, takbirat, tasbihat, istighfar, tadarru, da'awat, naja, anamuomba Mungu mpaka alfajiri. Yule bwana anashangaa namna anavyofanya ibada huyu mtu, wengine wamelala na yeye yuko juu ya mti anamtizama, anaona kuna watu labda wanatoka kwenye sayari nyingine. Yule bwana alipomaliza kabla ya alfajiri, anataka kupiga salamu, akampiga salamu, akamaliza, akaomba dua. Sasa sikiliza dua yake, anasemaje?
Anasema, ya Rab, nilikuomba mambo matatu, umenipa mawili, lakini umeninyima moja. Ya Rab, nakuomba hayo mambo mawili ulionipa na ili moja nataka unipe nipate kufurahi. Kwa nini unaninyima na hili la tatu? Yule bwana pale juu ya mti akashtuka, kaomba nini huyu? Mtu wa ibada kama hizi, mtu wa kheri kama hivi, alafu anasema amemuomba Mungu amempa mawili. Ni yepi hayo mawili ambayo amepewa, na ni lipi hilo moja ambalo Mungu amemnyima? Bwana katika kutizama tizama juu akamwona mtu juu ya mti, akaona, oh, mimi nimejificha hapa kufanya ibada, kumbe kuna watu wananiona, hii itakuwa ria, itakuwaje? Anamwambia, bwana, umeniona? Akamwambia, naam, nimekuona usiku kucha namna unavyofanya. Akamwambia, uktum anni, naomba usimwambie mtu ma raaitahu tula lailati, usiku wote ulivyoniona, na kuomba usimweleze mtu kitu chochote, iwe mimi na wewe tu na Allah aliyetushuhudia. Yule bwana akasema, mimi naenda kuwaambia watu ibada unazozifanya. Kama hutaki nimwambie mtu, niambie mambo matatu uliomuomba Mungu ni yepi, nitakustiri. Lakini kama hivyo mimi nasema jamaa, msimuone hivi huyu mwanachuoni huyu anafanya ibada huyu. Yule mtu anataka tu ajue yale mambo ni yepi apate faida, lakini anamwambia kama hujaniambia nitasema mimi. Akamwambia, ndugu yangu, unataka kujua mambo niliyoyaomba kwa Allah? Akamwambia naam, yote mawili yaliyokupa na lile moja ambalo hajakupa nataka nijue. Akamwambia, nilimuomba Mungu mambo matatu. Jambo la kwanza nilimwambia, ya Rab, nipe imani niwe siogopi wala siabudu kitu chochote kingine duniani, na muogopa mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wangu ujae hofu ya kukuogopa wewe tu, kiumbe yoyote, mnyama. Hilo Mungu amenipa. Wallahi la akhafu ahadan fil ardi wala fis samai illa hu, hakuna ninayemuogopa mimi mbinguni ardhini isipokuwa namuogopa mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu imejaa hapa. Hilo nashukuru Mungu amenipa. Akaambia, lete la pili. Akaambia, jambo la pili nilimuomba Mwenyezi Mungu an yubaidani, anieke mbali an fitnati nisa, fitna ya wanawake warembo hawa wanaopita huko barabarani. Yeye anasema Mungu amwepushe, amvue, amweke mbali. La haula wala quwwata. Vijana, na mchallenge kijana yoyote aombe dua hiyo, aseme ya Rabbi, jalia warembo kwangu mimi nisiwe niwe mbali na nani tutaweza katika mimi mzungumzaji na nyie wasikilizaji, tujiulize nafsi yetu, tunaweza hivyo kusema ya Rabbi, nisikutane nao hawa, wasinishawishi vishawishi vyao. Sema nifanye mi handsome boy, wawe wananigombania, wawe wananitafuta, wawe wananipenda, maana ndo na enjoy. Anasema nilimwomba Mungu, ya Rabbi ba'id baini wa baina fitnati nisa, hawa wana fitna wanawake, ya Rabbi niweke mbali na fitna zao, hata nifike wakati nikiona mwanamke hata awe amevaa vipi, hakuna babaiko lolote. Anasema na hilo Mungu amenipa. Na katika kunipa Mwenyezi Mungu hayo aliyonipa leo hivi, anasema naweza kumuona mwanamke, basi nikimuona naona kama nimeona ukuta, yeye na ukuta hakuna tofauti yoyote. Sisi tunavyoona wanawake tunaona kama ukuta? Hapana, ndio tunaitana maskani, njoo uone bwana. Mungu ameumba. Tena unamsingizia Mungu, kumbe wewe unafanya. Mungu ameumba bwana. Do, Mungu ameumba. Kisha na wengine husema maneno ya aya, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Angalia mtoto yule alivyoumbwa. La ilaha illa Allah. Na unamtaja Mungu na huku unafanya madhambi. Ni kama yule mtu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, alafu unatizama maasi. Angalia mtoto yule, astaghfirullah astaghfirullah. Angalia maziwa yake, astaghfirullah astaghfirullah. Angalia msuli wake, astaghfirullah astaghfirullah. Huku unastaghfiru na huku unatizama machafu, yani dhambi unafuta na nyingine unaongeza. Lakini huyu anasema ya Rab, jalia nikiona mwanamke nione kama nimeona ukuta, la ubali bidhalik. Anasema na hilo Mungu amenipa.
Lakini jambo la tatu, nimemuomba Mungu nikamwambia, ya Rabb, ondoa usingizi katika macho yangu, hata a'budaka fi nahari wa fi llail, mpaka nikuabudu wakati wangu wote, vile ninavyokuabudu mchana nikuabudu usiku. Hili Mungu ameninyima. Subhanallah, yule bwana alipoambiwa akamwambia, wewe vipi wewe? Jihurumie nafsi yako, unamwomba Mungu akuepushie usingizi. Hebu jihurumie, unaoyafanya tu ni makubwa hayo, wengi hatuyawezi. Jihurumie nafsi yako. Anataka mpaka usiku pia awe halali. Yani ambition, angalia tamaniyat za watu, ndoto za watu wengine. Tizama wanayoyatamani katika maisha yao. Wanatamani wakose usingizi, watumie wakati wao wote 24 saa wawe wanafanya ibada. Huyu amemwomba Mungu aondoshe usingizi katika masikio yake, katika macho yake, apate asilale, lakini Mungu amemnyima. Ni vipi? Lazima upumzike baba we, ulale upumzike, urudishe tena nguvu. Waja'alna naumakum subata, usingizi wenu ni starehe. Na unaona ukitoka ukienda ukilala unarudisha, una gain tena nguvu nyingine. Na ndio maana hata katika vita, idh yughashikumun nuas amanatan min wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum. Mwenyezi Mungu aliwapa watu wa Badri usingizi wakalala, na panga ziko mikononi. Wakati wa vita mtu analala, lakini anataka kuwapa nguvu ya kuwa smart na kuwa mashujaa baadaye. Usingizi ni dawa. Basi huyu mwenzetu alikuwa pia anataka usingizi usiwepo, jinsi anavyotaka kupata utamu wa ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema kuna watu kila mmoja ana tamaniyati zake. Mwaka jana tulipata fursa ya kualikwa baadhi ya watu wa dini katika mji wa Istanbul. Nilipata faida kubwa. Dereva alikuwa anatupeleka katika mikutano ile, anasema, mashehe, mimi nimefurahi kuwa nawapeleka nikiwarudisha kuwatumikia. Mimi ni mtumishi wenu. Ninachotaka kwenu, nataka mniombee dua. Na mimi nina nia ya kuja Tanzania kufanya biashara, iko biashara, yeye ni mfanya biashara. Lakini mashallah Waturuki ukienda unatumikiwa na walimu wa university, wafanye biashara wakubwa wakubwa, wao wanaacha shughuli zao zote wanakukutumikieni. Anasema mimi ninachotaka mniombee dua, lengo langu nipate mali nyingi, zote nizitoe katika sabilillah, nisibakishe hata moja. Nataka nipate mali. Na kwa hakika haya ni macho tumeshuhudia kwa macho yetu, mambo ambayo ilikuwa tunasoma katika vitabu kwamba Abubakar alikuja kwa Mtume akatoa mali yake hivi ile, lakini Uturuki tuliwahi kuona watu wanafanya hayo. Basi yule bwana anaomba, anasema dua yenu mimi, Mungu anijalie hiyo biashara yangu isimame, nataka nijenge mashule ya Kiislamu, nataka nijenge mustashfayat za Kiislamu, nataka nifanye umma wa Kiislamu upate faida kutokana na mali yangu mimi. Hizi ni ambition, ni tamaniyat. Sisi ambao tunaishi bila shaka tuna mambo yetu tunapanga, tuna target, tuna goals zetu tunataka tu achieve, tufikie mahali tuone mambo yetu yale tulikuwa tunayatamani tumeyafikia. Mimi na wewe tunatamani nini katika maisha yetu? Mimi na wewe tunamuiga nani katika dunia? Mimi na wewe kudwa, kigezo chetu ni nani? Lipi liko katika moyo wako na katika akili yako unafikiria ukilipata hilo utaleta faida katika umma? Kila mtu anatamani jambo. Wasema walisafiri majuha wawili, wakamwambia wewe unatamani nini? Akamwambia mimi natamani Mungu anijalie qita'atan min alghanam, nipate kundi la wanyama wanaoitwa kondoo, alafu niwe na starehe kwa maziwa yao na kunywa, nyama zao napata kuchinja na kula, nafaidika. Akamwambia na wewe unatamani nini? Mwenzake akamwambia mimi natamani Mungu anipe mbwa mwitu wengi, alafu mbwa mwitu wangu waje wale kondoo zako zote. Yule akamkamata akamwambia, mbona kondoo wangu wanaliwa na mbwa mwitu wao? Hata hawajapata, wanatamani tu. Wakapigana pale pale. Hawa wanatamani vitu alafu wanapigana pale pale, lakini nao wana ambitions, hata wasiokuwa na akili wanatamani vitu katika hii dunia.
Mimi na wewe tunatamani nini? Tunatamani, huyu mwenzetu anatamani awe na mali. Mungu akimruzuku mali zote azitoe katika sabilillah. Unajua kwa nini ndugu yangu Muislamu? Kwa sababu infaq, kutoa, ni moja kati ya ibada tukufu mno na ni ibada moja nzito sana. Na tukizungumzia kutoa hatuzungumzii matajiri, maana tukizungumzia mara nyingine mambo ya pesa na kutoa sadaka na zaka, watu wanawatafuta matajiri, wanawatizama. Kumbe sisi sote inatuhusu hiyo ibada, sote tunatakiwa tutoe, kwa sababu mtu anatoa kadri ya uwezo wake, kile alichokuwa nacho. Nani kati yetu sisi anashindwa kutoa 1000, anashindwa kutoa 100, anashindwa kutoa dola 50, anashindwa kutoa franki 2000 katika njia sabilillah, kumpa mtu akafutari, kumpa mtu akamwezesha kwenda safari, hiyo ndo maana ya kutoa. Tukizungumzia infaq hatuwatizami matajiri wenye mapesa na magari na majumba na mani. Tunazungumza ibada ambayo Muislamu alifundishwa na Mtume, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kana Rasulullahi ajwada nnas, Mtume alikuwa ni mkarimu wa watu. Wa kana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadhan, na ukarimu zaidi ulikuwa ukionekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mpaka sasa hivi ni tumemaliza siku 20 zaidi na moja. Wewe umetoa sadaka gani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan? Umetoa nini katika kile alichokuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni sadaka gani ambayo umekwisha kutoa mpaka sasa hivi kumfuata huyu mtume? Alikuwa ajwad an-nas wa ajwad ma yakun fi Ramadhan wa kana mithla ar-rih al-mursal, kama upepo mwanana. Upepo, kila mmoja anapenda apigwe na upepo mzuri hata kijoto. Basi hivyo ndivyo alivyokuwa mtume kwa watu wake, wakifaidika, wakifarajika. Na alikuwa akija mtu harudi patupu katika nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka siku moja alikuja bwana akagonga mlango. Alipogonga mlango wa mtume, akatoka Bibi Aisha, akamuuliza, akaambia kuna chochote mtupe? Bibi Aisha akaingia ndani, akaleta habatu inab, kokwa moja ya zabibu, akampa. Yule bwana akaitizama, alafu akamtizama Bibi Aisha, akamwambia baitu nubuwa wa habatu inab, nyumba ya mtume hii ndo sadaka yake, kokwa moja ya zabibu. Ina maana nyinyi hamfai kutoa hii, mnatakiwa mtoe kubwa. Bibi Aisha akamwambia, Allahu Ta'ala yaqul waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mtu akitoa kitu hata kiwe kidogo kama mdudu sisimizi au chungu, kile atakipata mbele ya Mwenyezi. Sasa haba hiyo ina dhara ngapi? Ni kubwa kuliko chungu kiasi gani? Kwa hiyo mtu chochote anachotoa sadaka, maadamu ni uwezo wake, hiyo ni ibada kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu aliulizwa na malaika baada ya kuumba hii ardhi na kuweka majabali, ardhi ikatulia, waljibala autada. Wakamuuliza, ya Rab, hal khalaqta shay'an aqwa min aljibal, je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kuliko majabali? Allah akasema naam, khalaqtu alhadid, nimeumba chuma. Chuma kinaponda ponda majabali, kina kisaga saga majabali, chuma kina nguvu kuliko majabali. Wakamuuliza, fahal khalaqta shay'an aqwa min alhadid, je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kuliko chuma? Allah akasema naam, khalaqtu an-nar, nimeumba moto. Chuma ukikitia motoni kinayayuka. Akamuuliza, hal khalaqta shay'an aqwa min an-nar, kuna kitu chochote kilichokuwa kina nguvu kuliko moto? Akamwambia alma, law subba alma'u ala an-nar lantafaat an-nar, maji ukiyamimina katika moto, moto unazimika. Wakamuuliza, hal khalaqta shay'an aqwa min alma, akamwambia naam, arriyah, upepo ukivuma utaona maji yanarushwa huku na kule. Wakamuuliza, fahal khalaqta shay'an aqwa min arriyah, je, kuna kitu kina nguvu kuliko pepo hizo, upepo? Akamwambia naam, insanun alladhi yunfiqu malahu bishimali biyamini hatta la ta'lama shimalu, mtu ambaye anatoa sadaka mali yake cha kwake, mkarimu, anayetoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto unakuwa haujui, hautambui kimetolewa nini, yani anafanya kwa ajili ya Allah, ndio maana yake. Huyu ana nguvu kuliko vitu vyote hivyo tulivyovizungumza. Ibada ya kutoa sio mchezo, na matajiri wengi wanafeli hapa, bali na sisi wengi tunafeli hapo. Kuna tajiri mmoja alisikia habari ya fadhila za zaka, faida ya kutoa sadaka, akaambiwa akamuuliza shekhe, hebu nipigie hesabu mali yangu mimi nitoe zaka vipi?
Kampigia mahesabu pale, na ukiwa na mali nyingi ndio alipoziona akasema nimeakhirisha kutoa zaka, nitatoa mwakani. Anaakhirisha kwa sababu anaona ni donge nono sana. Nataka moyo. Ukimwona mtu mkarimu ujue amepambana na nafsi yake vilivyo, kwa sababu nafsi inapenda mali na inapenda izidi, sio kupungua. Sasa unapomega, anasema aqridullaha qardan hasana, megeeni Mwenyezi Mungu kidogo. Wewe ukiwa na 200,000 nyumbani tu unatamani kesho upate mwingine akupe ya tatu, iongezeke ya nne, kesho upate milioni. Lakini unaambiwa umege kidogo, umpe mtu alikuwa na shida, alikuwa maskini, zinapungua. Lakini kumbe anasema Mtume, ma naqasa malun min sadaqa, mali haipungui kwa sababu ya kutolewa sadaka. Kiakili inapungua, lakini kibaraka na kama Mungu anakuongezea baraka, baraka, baraka tena. Lakini wewe uwe na mamali yote, Ufaransa walete franka zao zote, Ujerumani walete Deutsche Mark zao zote, Uingereza walete paundi zao zote, na Marekani walete dola zao zote, wakukusanyie wewe, na wewe uko mbali na Mungu, hutozidi isipokuwa ufukara na umaskini na tamaa. Kwa sababu Allah anasemaje? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Mtu yoyote ambaye hataki kushirikiana na Mwenyezi Mungu katika mambo alomtuma, huyo hata awe vipi katika hii dunia atakuwa fukara, atakuwa dhalili, atakuwa mtu asiyekuwa na maana. Tazama, yuko imamu mmoja London, anasalisha msikiti mkubwa, anatoa kisa cha ajabu. Anasema siku moja nilipanda kwenye taxi, nikampa mtu alioniendesha taxi ile pesa yake baada ya kufika, lakini yeye wakati wa kunirudishia change yangu akanirudishia pesa nyingi kuliko nilizompa, nyingi kuliko nilizompa. Akawa amejichanganyikiwa. Yule imamu akafikiria katika nafsi yake, hawa watu hizi pesa wanazipata katika njia gani? Bora nizichukue na haja nazo na shida nazo, au bora nimrudishie? Akawa na negotiate katika akili yake, lakini hawa makafiri hawa, hata nikizichukua hizi pesa si nitawatumia ndugu zangu huko Waislamu, au na mimi mwenyewe nitafaidika nazo? Lakini hapana, hata kama ni kafiri mimi sijaambiwa nichukue haki yake. Ana negotiate na yeye imamu wa msikiti pale pale, akifika kwamba umeshafika sehemu yako kituo, yule bwana akamrudishia dereva hela zake, akamwambia bwana, umenipa pesa nyingi, za kwangu ni hizi, hela yako ni hii hapa. Kumbe yule mzungu alikuwa anajua kama ni nyingi, amemtega imamu wa msikiti. Akamwambia, mimi nilijua ni nyingi hizi, lakini nilikuwa nataka kutizama, si wewe ndo imamu wa msikiti yule pale? Akamwambia naam. Nilikuwa nataka kuona namna gani dini yenu inafanya, na mimi kuanzia leo nitakuja msikitini pale, nataka kusilimu. Hivi ndivyo alivyoona. Akasema nini imamu? Akalia aliposhuka kwenye, akasema ya Rab, nilitaka kuuza dini yako kwa paundi chache tu, nilitaka kuvuruga Uislamu wote, sio Uislamu wangu, Uislamu wote angeupaka matope kwa sababu ya paundi labda 15, 20, 50. Lakini alipozirudisha yule bwana akasababisha kurudi katika Uislamu. Ndio Uislamu ulivyo. Hivi ndivyo tulivyohimizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaqa ni moja katika ibada nzito ambayo inataka moyo sana kutoa, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia hatuwezi kupata pepo kama hatutofanya vile tunavyovipenda tukavitoa. Na sote tunapenda hela, tunapenda pesa, bali wengine tunaziabudu. Tukiona faranka tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, badala ya kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa nini? Mbona tunaua kwa ajili yake? Mbona tunadhulumu kwa ajili yake? Tunapenda pesa, tunazipenda kila mmoja wetu. Sasa kile tunachokipenda tukitoe, tumpe Mungu. Tunapenda na hakuna mtu anasema mimi sipendi hela bwana, mimi sipendi kitu. Angalia pale Misri kilitokea kisa cha ajabu. Bwana mmoja, bosi huyu, alikuwa na mbwa wake anatembea naye katika gari yake Mercedes, kila anapokwenda yuko nyuma mbwa anapenda. Mpaka yule mbwa ikawa watu wamezoea, anamlisha vyakula ghali, anamfanyia malezi ghali, pesa nyingi na gharimu. Siku moja mbwa alikufa. Baada ya kufa mbwa pia akafanya karamu, akaweka chakula.
Watu wanauliza nini? Sema mbwa wangu amekufa, nafanya kilio na masikitiko. Kwa hiyo kuleni pilau. Watu wamekula pilau, watu wengine hawakukubali, wanasema wewe umefanya israfu, mbwa unafanya mazishi yake, umenunua jeneza la kioo ghali, umemzika mbwa najis, baadaye watu wanakula pilau kwa sababu ya mbwa, na watu wanahitaji pesa huko. Tunakushtaki kwa Sheikhul Balad, yani mzee wa mtaa. Wameenda kwa Sheikhul Balad, fulani anafanya maskhara, anafanya jeuri ya pesa yake, analisha karamu ya mbwa, amenunua kioo kile kwa zaidi ya mamilioni ya pesa, vipi? Na majeneza ghali yanauzwa. Sheikhul Balad kachukua bakora, amekuja, wewe ndo unafanya mambo hayo, watu wanatafuta pesa, wewe unazichezea. Akamwambia Sheikhul Balad, nisikilize. Ambia hamna kusikiliza hapa. Bakora, Sheikh nisikilize, vipi? Unasema nini? Anasema mbwa wangu kabla ya kufa alinihusia akasema, chukua hizi pesa, ni milioni 1 paundi junai ya Kimisri. Chukua. Mbwa alinipa akaniambia hizi paundi milioni 1 nusu, nitakapokufa fanya matayarisho ya mazishi yangu, nunua jeneza yangu, fanya karamu yangu, na nusu zitakazobaki mpelekee mzee wa mtaa ambaye ni wewe hapa umekuja. Sasa umekuja na spidi kali kama hivyo, unataka uzikose? Mzee wa mtaa akasema la, ashgala almarhum, anasema marehemu alikuambia nini? Eti mbwa anamuita mbwa marehemu. Hebu niambie marehemu alisemaje? Marehemu mbwa alisema nikupe we nusu milioni. Mzee wa mtaa akasema nyinyi hamna adabu, mmenisogesha huko hapa, huyu mbwa wake anaweza kufanya anavyotaka. Sasa akawapiga bakora wale waliomuita. Akakaribia bado kidogo tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Flus yughayyiru nufus, pesa zinabadilisha roho na nafsi. Unaweza kuona mtu zamani alikuwa anatembea mwendo aina kadha, alipopata hela amebadilisha na mwendo, anakwenda mwendo mwingine. Hata namna ya kuongea na kuzungumza pia amebadilisha. Ni pesa tu. Sasa hizi kuzitoa ni tabu, kama zimekubadilisha mwendo na ni tabu. Sasa hapo hapo palipokuwa na mtihani ndo Mungu anataka kuona, je, unanipenda mimi zaidi au unapenda hicho kitu ulichopewa? Mungu anataka kuona pale. Akasemaje katika suratu Ali Imran? Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Hamtopata pepo mpaka mutoe baadhi ya vile mnavyovipenda. Na katika kitu namba moja tunachokipenda ni kutoa pesa, sadaka. Maskini amekuja, fukara amekuja, watu wanahitaji msaada, watu wanataka msikiti, watu wanataka kisima cha maji, watu unatoa kilichokuwa chako, fanyeni, fanyeni, Mungu amenipa alhamdulillah. Unabadhili pesa zako, unatoa hata.